Sasa hivi tuna kama dola za Kimarekani bilioni 4 milioni 970 kama akiba yetu, ambayo ukipiga kwa matumizi yetu kwa mwezi wa Tanzania inatuchukua kwa muda wa miezi 6. Nilipoingia madarakani nilitamani tushughulike na hili jambo kama linavyoshughulikiwa ulimwenguni, na kwa hiyo nikataka kujua ukubwa wake na tunalo hili janga ndani ya nchi kiasi gani. Nikaunda kamati ya wataalamu ambao niliwapa wiki 3, wakaenda wakafanya, wakaleta ripoti ya kwanza. Walipoleta ripoti ya kwanza kwa muda ambao niliwapa, nikawapa tena kazi, nikawaambia sasa kajipangeni tena, tuambieni kitaaluma kabisa tunakwenda kulishughulikia vipi, hasa tunavyokwenda huko kwenye mambo ya chanjo kama dunia inavyotaka. Tunakwendaje, tunazipataje, na ni zipi ambazo tunatakiwa kama kuzinunua au kuziomba, ni zipi, tunaziwekaje, uwezo wetu ukoje wa kustore hizo chanjo na mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa pili tulikuwa tuna international community ambayo inaishi hapa Tanzania, wale watu wanaofanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa na wengine international community ambao wako hapa, lakini pia kuna communities kama za Wachina na wengine ambao wanaishi hapa, na walikuwa wanaomba sana tuwaruhusu chanjo zao ziletwe wapate kuchanjwa, na ndio ikanisukuma sasa, hebu tuone tunaweza kwenda vipi. Lakini kundi la pili nikawaambia sasa, nyinyi nendeni kajipangeni kwa hali yetu ya kiuchumi na hili janga tulilonalo tunaendaje? Fedha hii ya kupambana na hili janga tutapata wapi? Tunaanzia wapi? Na hiyo kazi niliwapa kama mwezi mmoja, wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Wamekwenda, wamejipinda, wametuletea. Juzi tulikaa kwenye baraza la mawaziri kujadili sasa yale tulioletewa. Na maamuzi yetu ni kwamba twende na dunia inavyokwenda, lakini tulichokiona ni kwamba wimbi la kwanza lilituathiri Tanzania, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulichukua hadhari zote. Wimbi la pili limepiga, limetuathiri Tanzania kidogo kikubwa kuliko lile wimbi la kwanza. Na sasa wimbi la tatu tayari limepiga ulimwengu, linakwenda. Nataka niwe mkweli, Tanzania tuna wagonjwa katika hili wimbi la tatu. Mpaka taarifa nilizozipata juzi, nadhani kuna wagonjwa kama 100 na kati yao si chini ya wagonjwa 70 na wako kwenye matibabu ya gesi, wengine wako kwenye matibabu ya kawaida, mpaka takwimu za juzi. Sasa ukiangalia si wengi, lakini hatuna budi kujikinga wasiongezeke. Tujikinge wasiongezeke. Kwa hiyo hatua tuliochukua kwanza, tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje. Na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake. Mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja. Kwa hiyo tumesema kwanza tuchanje. Na tumeamua hivyo kwa sababu gani? Watanzania wengi ambao ni wafanya biashara wameshakwenda kuchanja. Wametoka nje ya nchi na wamekwenda kuchanja. Wengine wamechanja Dubai, wengine wamechanja Afrika Kusini, wengine wamechanja wapi, huko wanakokwenda wamechanja. Na wako hapa wanakwenda vizuri, wanakwenda na shughuli zao. Kwa tukasema chanjo sasa itakuwa si lazima, ni hiari ya mtu. Lakini tukakubaliana kwamba international community tuziruhusu zilete chanjo zao, wakishirikiana na wizara yetu ya afya na wataalamu, zipokewe, ziwekwe, zichanjwe chini ya usimamizi wa wataalamu wao na wetu, Halafu wakimaliza hiyo process iwe imemalizika. Lakini chanjo hii huchanji mara moja, lazima uchanje mara mbili. Tutawasimamia tena wakija kuchanja mara ya pili. Bunge na mahakama, katiba inanibana kwamba hii ni kati ya mihimili mitatu ya dola, lazima ipate ruzuku kutoka serikalini. Baraza au jukwaa la wanahabari bado halijawa, lakini tuendelee na mazungumzo, tuone tutafika wapi, jinsi ya kufanya kazi pamoja, na kama kuna ruzuku ni kwa kiasi gani na vipi iweze kutoka. Tuendelee na mazungumzo. Kama anavyosema siku zote, mazungumzo siku zote hufikia pazuri. Jambo la nne uliongelea kwamba mipango yetu ya kiserikali dira ya 20 na 25 haikushirikisha vyombo vya habari, like haikuzungumzia sana vyombo vya habari. Vyombo vya habari, sekta ya habari ni moja kati ya sekta tunazofanya nazo ndani ya serikali. Kwa hatuwezi kupanga mipango mikubwa hivi bila kuiangalia vizuri sekta ya habari. Inawezekana hatukutaja activity moja moja ndani ya mpango, lakini kuna policy statements ndani ya mpango ambazo zitashughulikia vyombo vya habari. Sasa ili twende kwenye hatua hii ambayo umeitaja, inabidi sasa tuibue tulioyazungumza ndani ya mpango ule na tuanze kuyachakata sasa tunafanyaje ili vyombo vyote vya habari au taasisi za vyombo vya habari ziweze kuingia na tufanye nazo kazi kama vile ambavyo tungekuwa tunaona inafaa. Umekubali kwamba kuna kanuni nyingi zimefutwa ambazo zilikuwa haziko vizuri kwa vyombo vya habari, nami nilipongeze hilo. Lakini pia umesema ada za leseni zinalipwa kwa dola na ni kubwa. Mimi kama mdau wa chombo cha habari naungana nawe. Lakini mambo yote ni mazungumzo, sio? Na tuangalie sasa zile gharama halisi tunaweza kwendaje, kwa sababu tuliweka pia maeneo mengine leseni za aina hiyo au ada mbalimbali, lakini baada ya mazungumzo tukapunguza au kufuta kabisa. Hatutaweza kufuta kwenye leseni za habari, lakini tuangalie sasa kitu gani kipo katikati kinachofanya leseni ifike hapo. Kwa kuwa mimi ni mdau mwenzenu, nakumbuka nililipa akina Suluhu tulilipa dola 3,000 sijui kwa leseni gani, tukalipa tena dola 3,000 kwa mambo gani, lakini ndio sheria inavyosema lazima tufanye. Sasa kwa sababu tuna concern na hii sheria ni yetu wa Tanzania, hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tunazozitunga. Taka kitako tuziangalie na tuone tunafika wapi. Kuna pendekezo la idara ya habari iende kwenye Wizara ya Teknolojia ya Habari. Kama nilivyosema, tutakaa tuyaangalie kwa pamoja. Tukiwa na justifications za kutosha, basi tunaweza tukaamua vinginevyo.